Very much. Thank you. Mheshimiwa Rais, kabla hatujaendelea na ratiba, kwa ruhusa yako ningeomba kutokana na msiba ambao umetokea nchi jirani ya Kenya ambapo aliyekuwa rais Mheshimiwa Daniel Arap Toroitich Moi amefariki dunia. Kwa heshima yako na nimepata maelekezo hayo, ningeomba wewe pamoja na uliokuwa nao meza kuu na sote tuliokuwepo humu tusimame kwa dakika moja kwa ajili ya kuonyesha shukurani na kumwombea. Asante sana. Mheshimiwa Rais, ningeomba sasa kwa ruhusa yako nimkaribishe Rais wa Chama cha Mawakili wa Tanganyika Dr. Rugemeleza Nshala kwa ajili ya kutoa hotuba yake. Karibu sana.
Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Zanzibar Omari Othman Makungu, Waziri wa Sheria na Katiba Balozi Augustino Mahiga pamoja na mawaziri wengineo mliopo, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Job Ndugai, Waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufani na Mahakama Kuu, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali Profesa Adelardus Kilangi, Mkurugenzi wa Mashtaka ya Jinai, Mheshimiwa Wakili Mkuu wa Serikali, Waheshimiwa viongozi wa serikali, mawakili wenzangu, mabibi na mabwana. Tumekusanyika hapa kuadhimisha kilele cha maadhimisho ya Wiki ya Sheria ambayo ilianza tarehe 1 Februari 2020 na kuadhimishwa nchini kote, lakini maalum kule matufanya maandamano ya ufunguzi Dodoma siku ya Jumamosi iliyopita. Ni adhimisho muhimu ambalo linatukumbusha juu ya msingi mkuu wa utawala wa nchi yetu. Tunakumbushwa na kusisitizwa kuwa nchi yetu ni ya jamhuri na ni ya kidemokrasia ambayo inaongozwa na katiba na sheria zilizotungwa na Bunge, kwamba watu wote katika nchi yetu wako chini ya sheria na wana mamlaka yao kwa mujibu wa sheria na wanatakiwa kuheshimu katiba na sheria za nchi yetu. Hakuna hata mmoja ambaye amepewa kinga ya kutokufuata katiba na sheria, na basi pindi anapokiuka anatakiwa kuwajibishwa kwa taratibu za kisheria. Aidha, ni siku ambayo tunakumbushwa majukumu muhimu sana ya muhimili wa mahakama. Huu ndio muhimili wenye jukumu azizi la kutoa haki na kutoa tafsiri sahihi ya katiba na sheria za nchi yetu. Kwa lugha ya kisheria, mahakama ndiyo mlinzi asiyeyumba wa katiba na utawala wa sheria, kwamba pale mahakama inapotoa maamuzi yake, wahusika wote katika mgogoro huo na hata wale walioko nje yake wanatakiwa kuheshimu na kutekeleza maamuzi hayo hata kama hawayapendi, pasipo kuathiri haki yao ya wale wadawa ya kukata rufani au kuomba marejeo na mapitio. Uheshimuji wa katiba na sheria za nchi na maamuzi ya mahakama kunawapa hakikisho watu wote kuwa kikubwa na cha kufuatwa si mabavu au umbo la mtu, bali ni sheria, kwani watu wamekubali kuongozwa na sheria na si nguvu, na ndio maana wakakubali kuunda jamhuri. Tunapozungumzia utawala wa sheria, hatumaanishi utiifu wa sheria kandamizi. Watu wanatakiwa kukosoa utungwaji wa sheria ambazo zinapoka haki zao za kimsingi ambazo zinalindwa na katiba ya nchi yetu, na hata kupinga ukatiba wa sheria hizo mahakamani.
Ndugu mgeni rasmi, mbiu ya maadhimisho ya siku ya sheria nchini ni uwekezaji na biashara, wajibu wa mahakama na wadau kuweka mazingira wezeshi ya uwekezaji. Ni mbiu ambayo inataka tutafakari kwa kina maana yake. Nchi yetu hivi sasa ipo katika jitihada kubwa za kuvutia wawekezaji wa ndani na nje kuja kuwekeza na kuanzisha miradi mbalimbali. Tafiti nyingi duniani zinaonyesha kuwa kile ambacho huwapa imani kubwa wawekezaji si kiwango kidogo cha kodi au misamaha ya kodi, bali utengamano ambao umejikita katika utawala wa sheria na kuheshimika kwa mfumo mzima wa haki. Sababu nyingine ni kuwepo kwa miundo msingi, uthabiti wa kiwango cha kubadilisha fedha, kiwango cha kodi, ukubwa wa soko, eneo ambalo nchi ilipo na ubora wa wafanyakazi wake, pamoja na uhakika wa kuweza kutumia faida ambayo mtu anakuwa ameipata. Ni wazi kuwa utengamano wa nchi na utawala wa sheria ndicho kitu kikubwa kinachoweza kuwavutia wawekezaji kuwekeza katika nchi yetu na kukuza uchumi wetu. Na imani hiyo inakuwa na kuongezeka pale maamuzi ya mahakama juu ya migogoro yote ya kisheria, kikodi, kijinai na madai yanapoheshimiwa. Ibara ya 107(1)(a) kubwa ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema hivi, naomba kunukuu: mamlaka ya utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano itakuwa mikononi mwa idara ya mahakama na idara ya mahakama ya Zanzibar, na kwa hiyo hakuna chombo cha serikali wala cha bunge au baraza la wawakilishi la Zanzibar kitakachochukua na kauli ya mwisho katika utoaji haki. Naomba nirudie, kwa hiyo hakuna chombo cha serikali wala cha bunge au baraza la wawakilishi la Zanzibar kitakachochukua na kauli ya mwisho katika utoaji haki. Katiba yetu ipo wazi juu ya mamlaka ya mahakama, na hivyo basi pindi kunapokuwa pana kesi au mashauri yote ikiwemo ya uwekezaji na biashara, ni vyema yapelekwe na kutatuliwa mahakamani. Licha ya kuwepo hakikisho hili, mikataba mingi ambayo nchi yetu inasaini na mataifa mengine inapoka mamlaka ya mahakama zetu na kuyapa mamlaka hayo mashirika ya usuluhishi au taasisi za usuluhishi za migogoro ya kimataifa. Kitu hiki si kizuri, kwani kinakiuka ibara ya 107(1)(a) kubwa ya katiba ya nchi yetu na kanuni ya umiliki wa rasilimali wa milele ambayo ni azimio namba 1803 la mwaka 62 la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa na azimio namba 3281 la mwaka 74 ambalo linatoa ile haki ya nchi kumiliki rasilimali zake. Pale ambapo mahakama zetu zinaheshimiwa na kupewa fursa ya kuamua migogoro yote ile kwa haki na bila shinikizo, imani ya wafanyabiashara na wawekezaji kwake itaongezeka na hivyo kuondoa matakwa au madai ambayo yanakuwa yanaletwa na wawekezaji kwamba migogoro hiyo iamuliwe nje, na hivyo makampuni hayo yataweza kufuata maamuzi ya mahakama yetu. Mahakama zetu zinaweza kuheshimika kuwa ni waamuzi wa haki wa migogoro kama zitakuwa na rasilimali fedha na watu wa kutosha pamoja na vifaa vya kuandika na kurekodi hoja za wadahawa. Hivi sasa kwa kweli inasikitisha, mahakimu na majaji wanaandika hoja na ushahidi wa wadahawa kwa mikono, na hii inarefusha muda wa kusikilizwa kwa kesi. Katika nchi za wenzetu hali si hivyo, kwani majaji na mahakimu wao husikiliza na pengine huandika hoja chache sana, kwani yote yanayosemwa na wadahawa huandikwa na wachapaji wa mahakama, stenographers, au hurekodiwa na vifaa vya kurekodi. Kulikuwa na jitihada za kuweka vifaa vya kurekodi katika Mahakama Kuu kitengo cha biashara, lakini huu haujawa utamaduni dumivu. Ni rai ya TLS kuwa jitihada za makusudi zifanyike ili kesi zote ziwe zinarekodiwa na kuandikwa na kuhakikisha kuwa kile kinachosemwa na wadawa na mawakili wao kinaandikwa kwa ukamilifu, na hivyo kuweza kuwezesha kusikilizwa kwa kesi nyingi. Hali kadhalika itakuwa ni vizuri hata kama mashauri mahakamani yatakuwa vile vile yanarushwa moja kwa moja. Ndugu mgeni rasmi, kwa kifupi napenda nichukue fursa hii kuwakumbusha historia ya mawakili Tanganyika mpaka hivi sasa au Tanzania bara. Hadi mwezi Januari mwaka 2020 chama chetu kimetimiza miaka 65 tokea kuanzishwa kwake. Kwa hakika miaka 65 ni umri wa mtu mzima kustaafu utumishi, isipokuwa tu kwa wale wenye majukumu maalum na wale ambao huongezewa muda kupitia mikataba. Mpaka sasa orodha ya mawakili waliopo kwenye kitabu cha orodha ya mawakili imefikia 9372. Kwa hiyo katika orodha hiyo waliotangulia mbele za haki ni mawakili 234 na wanafanya kazi za uwakilishi mahakamani ni mawakili 8667. Idadi hii ya 8667 inabadilika badilika kwa sababu kuna mawakili wa utumishi wa umma ambao sheria imewalazimu waache uwakilishi wa kujitegemea.
Au wakili wa kujitegemea, na hivyo wako kwenye hatua za kukamilisha mchakato. Wale walioahirisha kazi za uwakili wa kujitegemea wanafikia 412 na wale wanafanya kazi ya kuapisha tu ugonga mihuri ni 14. Katika idadi hii vijana wanaokadiriwa, katika idadi nzima ya mawakili vijana wanakadiriwa kuwa ni asilimia 75 ya mawakili walio hai. Hivyo tuna jukumu kubwa la kuwajengea uwezo wa kimaadili na uzoefu wa kazi ya uwakilishi. Chama kimeweka na kinaendelea kuweka mifumo mbalimbali ya kuwajengea uwezo, ikiwa ni pamoja na uadilifu katika nyanja za uadilifu, elimu endelevu ya kisheria na uzoefu wa kazi za kisheria. Kwa hali hii, katika kuhakikisha kuwa kila mwanachama anapata huduma, chama kinatoa huduma yake ya ushauri kitaalamu na kila mwanachama anapata nafasi ya kuhudumia jamii. Chama kinaendelea kuanzisha matawi katika mikoa ya Tanzania na haswa pale ambapo kuna kuwepo na mahakama kuu. Mpaka hivi sasa tuna matawi 14 na tayari tuna maombi ya kuanzisha matawi mengine matatu katika mikoa ya Kigoma, Mara na Rukwa. Hata hivyo, napenda kusema kuwa mabadiliko ya sheria ya chama chetu yatatuongezea mzigo mkubwa sana wa uendeshaji, kwani kufanya mkutano mkuu wa wawakilishi utasababisha chama chetu kutumia tu si chini ya kumetokea mabadiliko ya sheria ya chama cha mawakili ambayo imesababisha kwamba hivi sasa kutakuwepo na mfumo wa uwakilishi katika mkutano wetu mkuu. Napenda kusema kwamba hiyo itatuongezea gharama kubwa za kuweza kuendesha chama chetu, na hizo fedha hivi sasa hatuna. Utaratibu wetu wa sasa ni kuwa kila mwanachama ana jukumu la kujigharimia ili ahudhurie mkutano mkuu na hapajawapo na malalamiko yote kutoka kwa wanachama juu ya wao kujigharimia kushiriki katika mkutano mkuu na kutekeleza haki zao za kimsingi za kuweza kushiriki katika maamuzi ya chama chao. Ningependa kwa upekee niongelee swala la mabadiliko ya sheria katika mfumo wa jinai, na haswa pale mambo makubwa mawili au matatu yanayohusu mihimili yetu. Jambo la kwanza ni lile linalohusu mfumo wetu wa jinai kubaki na msingi au madhumuni ya koloni ambayo malengo yake makuu yalikuwa kushikilia mtumwa au mhalifu wa kipindi kirefu ndani ya mahabusu au magereza kwa lengo la kuwatia hofu wananchi ili watii amri za koloni bila kuhoji. Mara kadhaa tumekunukuu wewe na watangulizi wako mkihoji swala la kutokamilika kwa upelelezi ili hali mtu amekamatwa na ushahidi. Mfumo wa koloni ndivyo ulivyokuwa, kwa sababu haukuwa na lengo la kumhukumu mtuhumiwa papo kwa hapo, ulikuwa na lengo la kutisha. Hivyo hata sasa waendesha mashtaka hulazimika kutumia mfumo huo huo kwa sababu wamejifunza na kufanyia kazi mfumo huo. Inabidi kumbuke kuwa muda wa mwanadamu hapa duniani na una ukomo wake, na hakuna mwenye uwezo wa kuongeza ila ni Mwenyezi Mungu. Kila siku ambayo mtu anapokwa uhuru wake kwa kuwekwa ndani, siku hiyo haitarudi. Na nchi yetu, bahati mbaya, nchi yetu haina mfumo wa kumfidia mtu ambaye alipokwa uhuru wake na baadaye kesi yake kufutwa au kukutwa hana hatia. Hizo siku alizokaa gerezani au mahabusu, basi ni kwamba na jamii haina mfumo wa kuweza kumlipia. Ni kwamba tunakuwa tumempoka uhuru wake na hatuwezi kumrudishia. Ibara ya 14 ya katiba ya nchi yetu inatoa haki ya kuishi na kunukuu, kupata kutoka kwa jamii hifadhi ya maisha yake kwa mujibu wa sheria, mwisho wa kunukuu. Aidha, ibara ya 15(1) inasema kila mtu anaye haki ya kuwa huru na kuishi kama mtu huru. Ibara ya 15(2) inataka mtu asishikwe na kuwekwa ndani au kuhamishwa kwa nguvu na kupoteza uhuru wake isipokuwa kwa mujibu wa sheria, na pindi mtu anapokuwa ametiwa hatiani. Ili kukidhi matakwa haya, inabidi polisi na waendesha mashtaka kujiridhisha kuwa pale wanapotoa tu amri ya kushikwa na kuwekwa ndani, basi upelelezi uwe umekamilika. Aidha, haki ya kupata dhamana iheshimike. Ni vyema uamuzi wa mahakama ya rufani katika kesi ya mwanasheria mkuu dhidi ya Jeremiah Mtobesya, kesi ya rufani namba 65 mwaka 2016, ambayo ilisema kuwa kipengele kinachompa madaraka mwendesha mashtaka mkuu wa serikali kuweka cheti cha kuzuia dhamana hata makosa yanayodhaminika ni kinyume cha katiba yetu. Tulitegemea kuwa kutokana na uamuzi huo sheria zote zinazotoa na mamlaka hayo zingebadilishwa, lakini sivyo ilivyo. Hadi hivi sasa watuhumiwa wengi wenye kukabiliwa na kesi za jinai wapo ndani licha ya kuwa makosa yao yanadhaminika, lakini wamewekewa hati hiyo. Ni rai yetu kuwa mabadiliko ya swala hili yanahitaji utashi wa kisiasa ili kubadilisha swala na kubadilisha mwenendo huu na pengine kuondokana kabisa na hali hii na kuepusha gharama kubwa za uendeshaji wa mashauri na kushikilia watuhumiwa kwa muda mrefu. Ni vyema tujikite kutafakari kwa makini ili tuweze kuweka mfumo mzuri wa kushikilia mahabusu na wafungwa kwa muda mfupi zaidi, ili nchi yetu isikae na watuhumiwa wengi mahabusu hata magerezani kwa muda mrefu. Vivyo hivyo ni vyema tukafanya mabadiliko ya kuwa na namna bora ya kuwatumia wafungwa, ikiwa ni pamoja na kifungo cha nje kilichopo sheria hivi sasa, ili walete tija na katika uzalishaji wa kitaifa na kuchangia uchumi wa nchi kwa muda mfupi, badala ya kuendelea kulipatia taifa gharama kubwa kwa muda mrefu ambao wanakuwa wanakaa mahabusu.
Kwa kufanya hivi nchi yetu itafaidika na mambo mengine sana, ikiwemo kupunguza msongamano kwenye magereza, kuonekana wazi kwamba tunaheshimu haki za binadamu na utawala wa sheria, na wakati huo tukikuza uchumi wa taifa letu kupitia watuhumiwa na wafungwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo la pili linaangukia katika muhimili wetu wa Bunge katika utungwaji wa sheria. Ni wazi kwamba falsafa ya utungwaji wa sheria inahitaji mabadiliko kwa kiasi kikubwa kwa watunga sheria, wananchi na wasimamizi wa sheria kiujumla. Wapeleka miswada bungeni, wabunge na hata wananchi bado hawajafahamu vyema dhana ya adhabu wanazopendekeza na baadaye kufanya kuwa sheria. Kwa kiasi kikubwa dhana iliyojengeka ni kutoa adhabu kali badala ya kutoa mafunzo kwa mkosaji na wengine ili kuzuia zaidi. Sheria ilijikita katika falsafa ya kutoa adhabu kubwa au kali huku haitoi fundisho, haifaidishi nchi na pengine utekelezeka kwa upande mmoja ambao ni kumshikilia mtuhumiwa, lakini haitekelezeki upande wa pili ambao ni faini, kwa sababu faini hizo zilizowekwa hazilipiki na hivyo kujikuta tunajaza watu magerezani kwa wakosaji kushindwa kulipa faini. Ndugu mheshimiwa, ndugu mgeni rasmi, inajulikana wazi kuwa faini na adhabu za kifedha ni chanzo kikubwa cha mapato katika nchi yetu. Kama sikosei, ni chanzo cha tatu au cha nne ukiondoa kodi, tozo za leseni na michango ya mashirika ya umma. Faini au adhabu zikiwekwa katika kiwango kinachowezekana kulipika kwa wakosaji, kinachangia kwa kiasi kikubwa katika pato la nchi, kwa sababu kinalipika kiurahisi na wakati huo kinabadilisha tabia ya wakosaji wa kujirudia rudia kiurahisi. Faini au adhabu kubwa hailipiki na hivyo kulazimika kuchukua mfumo wa kuwekwa ndani ambao huleta gharama ya kuhifadhi na pengine rushwa kwa wakosaji kutoa hongo ili kuepuka kufungwa. Tuchukue mfano wa makosa kadhaa kadhaa ya barabarani. Ndio, faini ya shilingi 30,000 za Tanzania ni ndogo na zinalipika kiurahisi kwa mkosaji, lakini zimeweza kupunguza makosa ya barabarani kwa kiasi kikubwa, na wakati huo imechangia kwa kiasi kikubwa sana kwenye pato la taifa. Ukiendesha gari lako kwa faulo kutoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma, unaweza kujikuta unamaliza pesa ya mafuta. Hivyo ukikamatwa mara mbili, yani 30,000 mara mbili, tayari unaanza kumaliza fedha yako ya matumizi, na hivyo kuogopa kuendesha kwa kasi, kwa kuogopa kukamatwa. Na pengine hata ukiona mtu kavaa kanzu nyeupe kwa mbali, unapunguza mwendo kwa kudhani ni afisa usalama barabarani. Kwa kuweka adhabu zinazotekelezeka, ni imani yetu kwa mawakili kuwa hata watendaji wa mahakama na watendaji wengine wa umma watapata urahisi wa kuyasimamia na kukusanya fedha ili zichangie katika pato la nchi yetu. Jambo la tatu, ndugu mgeni rasmi, jambo linahusu mamlaka ya mahakama za nchi ambazo hazina mamlaka ya kusikiliza makosa makubwa ya jinai kama mauaji, uhujumu uchumi na mengine yote yaliyoainishwa na sheria mbalimbali yanalazimishwa kusikilizwa na mahakama kuu tu. Ni vyema swala hili likaangaliwa kwa makini, hasa mamlaka ya mahakama hizi, kwani kwa kusema hazina mamlaka ya kusikiliza shauri hata mambo kwa mambo madogo madogo na pengine makubwa kunachangia kwa kiasi kubwa sana ucheleweshaji wa mashauri, kunyimwa kwa haki ya kusikilizwa kwa wakati, kutotabirika kwa muda wa uendeshaji wa shauri lake, kuongeza gharama kwa magereza ambao hulazimika kuwatunza mpaka pale mashauri yao yanapomalizika. Mtu wa kawaida hujiuliza au wanyonge hujiuliza swali dogo tu kuwa kama mahakama haina mamlaka, sasa kwa nini shauri lake linapelekwa kwa hakimu asikuwa na mamlaka? Ni vema utaratibu wa kupeleka kesi katika mahakama isiyo na mamlaka ukomeshwe na kesi zipelekwe tu kwa mamlaka zenye mamlaka. Aidha, zipelekwe kwenye mahakama zenye mamlaka. Aidha, zuio la mawakili kufanya kazi katika mahakama za mwanzo liondolewe, kwani hivi sasa mahakama hizo zinaongozwa na mahakimu wa kazi wenye shahada ya kwanza ya sheria, na katazo hili linazuia wananchi wengi kupata huduma ya uwakilishi. Mahakama hizi za mwanzo ndizo ambazo zinasikiza kesi nyingi nchini, hivyo mawakili kufanya kazi katika mahakama hizo kutawezesha wananchi kupata huduma za mawakili na kuwezesha kupatikana haki katika ngazi zote. Ndugu mgeni rasmi, kama nilivyotangulia kusema hapo awali, uwepo wa chama kila mahali ni idadi kubwa ya vijana katika chama chetu kuna kipa majukumu makubwa sana ya kujengea uwezo wa kimaadili na uzoefu wa kufanya kazi ya uwakili. Chama kimeweka na kinaendelea kuweka mifumo mbalimbali ya kujengea uwezo, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu ya uendelevu ya kisheria, uzoefu wa kufanya kazi na kutoa huduma za kisheria nchini, ikiwa ni pamoja na ushauri wa kisheria au uwakilishi wa bure kwa wasiojiweza. Hali hii inaleta changamoto ya kifedha na miundombinu. Chama kinahitaji kuwa na majengo katika sehemu mbalimbali nchini ili kuweza kutoa mafunzo maalum na endelevu ya kisheria na ubobevu wa kisheria katika fani mbalimbali. Mahitaji haya ya ubobevu yanahitajika kila uchao, na chama kinahitaji fedha za kujiendesha na kujenga majengo na kufundishia na kutoa huduma kwa faida ya Watanzania wote. Ni vema basi chama kinahitaji kuungwa mkono kwa kupewa ardhi ikiwezekana na fedha kiasi ya kujenga katika mikoa mbalimbali ya Tanzania ikiwemo Dodoma ili kiweze kutoa huduma hizi kwa ufasaha. Ndugu mgeni rasmi, vile vile ningependa nizungumzie swala moja kuhusiana na umuhimu wa mawakili katika nchi yetu. Nimefurahishwa sana kuona viongozi wetu wa dini wameweza kusema hiki kitu, umuhimu wa haki.
Mifano tu ya kazi ya uwakili ambayo tunaiona ni katika kitabu cha Biblia. Wakili wa kwanza alikuwa Abraham. Alililia familia ya Luti wasinyongwe, wasiuawe kule Sodoma. Wakili mwingine tunayemfahamu ni Daniel, alipomtetea mke Suzana, yule mke wa Joakim, kitabu cha Danieli sura ya 13. Mfano mwingine, Yesu Kristo alihukumiwa, hakuwa na wakili. Alihukumiwa kwa kauli zinazosema asulubiwe. Kwa hiyo kuwepo kwa mawakili ni mifano michache ambayo inaonyesha umuhimu wa kuwa na mawakili kutaka kutetea watu. Kwa miemko ya watu, watu wanaweza kufikiri kwamba mtu ametenda kosa, lakini baada ya wakili kuwepo haki ikaonekana kwamba sivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo ndio umuhimu mkubwa sana. Nimalizie sasa kwa kusema machache kuhusu muhimili wa mahakama ambao unajikita na tija za kimsingi nchini kwetu katika hali zote za kiuchumi, kisiasa, kitamaduni na hata mila na desturi zetu. Ningependa kutoa rai kwa mahakama ambayo ina dhamana ya kulinda haki kwa watu na vyombo vyote vilivyomo katika kwenda mbele zaidi, ili iweze kushiriki kikamilifu katika kufanya maboresho ya sheria kwa njia ya hukumu. Naomba mahakama isiogope kufanya maamuzi magumu ya kutengua vipengele vya sheria ambavyo vinaonekana vinaleta ukakasi katika utekelezaji wa haki au vinakiuka katiba ya nchi yetu. Tafsiri sahihi za kiutendaji zinafanywa na mahakama. Hivyo mahakama isaidie jamii kufanya hivyo. Najua mawakili wanaleta mashauri yanayoomba mahakama kufanya mabadiliko ya sheria kwa kutengua baadhi ya vifungu. Kama maombi hayaambatani na utafiti unaojitosheleza, ni vigumu kwa mahakama kuweza kutoa maamuzi mazuri. Ni vema mawakili kwa upande wetu vile vile tukafanya utafiti wa kutosha na kuleta hoja mzuri mahakamani, na vile vile mahakama kuwa tayari kupokea hizo hoja na kutoa kutenda haki. Sheikh ametukumbusha hapa, hakimu mwema ni yule ambaye anasimama upande wa haki, haki kwa pande zote, haki kwa waleta mashtaka na upande kwa wanaojitetea. Naomba sana nikushukuru mheshimiwa. Asanteni sana.
Asante sana Rais Chama cha Mawakili wa Tanganyika. Mheshimiwa Rais mgeni rasmi, naomba sasa kwa ruhusa yako nimwalike Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa ajili ya kutoa hotuba yake. Karibu sana Profesa Adelardus